E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Siku ya jana alikuwa kwenye tukio la Serengeti Lite, ambako kwenye hilo tukio kulikuwepo na matukio mengine pia. Kuna hili tukio la kwanza tukianza nalo la Diamond Platnumz kuweza kumpa gari aina ya Alphard mlinzi wake, bodyguard wake ambaye ni Onesimo Rupia. Unaona bwana, so kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa na nataka tuiangalie, alafu tuje tuangalie watu wanasema nini kuhusiana na hiyo kitu ambayo Diamond Platnumz ikaweza kuifanya siku ya jana.
Hii gari bana, wewe mwenyewe hakuwa anajua. Nilimwambia hapa, nikamwambia kama tunampa ndugu Kibu. Lakini kwa sababu gani yeye Onesmo amekuwa mlinzi wangu akinilinda mimi, lakini licha kunilinda amekuwa akinitreat mimi kama mdogo wake. Hata tukisafiri nchi yoyote anitreat kama mtu wake au kama tu eti mimi tena nalinda pale. Yaani kama mdogo wake kabisa. Yaani kwa hali na mali, kwa chochote. Chingine anachompenda bwana, so mnoko, so mtu wa kutoa asili. So chapa kazi, nikasema leo nitamsurprise, nitamfanya surprise na nimemnunulia Alphard kwa sababu yake.
Usilie sasa. Alfa ni mpya mdogo wangu ni bebe mtoto wake.
Onesmo, njoo,
Umetisha sana Lukuga, safi sana ndugu yangu.
Hongera sana Onesmo. Tuambie kuhusu surprise hii.
Asanteni sana. Kiukweli kama mnavyojua mimi sio mwongeaji kiukweli. Ila
Hatutaki kuona kwenye boda. Boda boda hatutaki kuona.
nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hicho alichokifanya bosi wangu. Kiukweli tulikuwa tunaishi pamoja.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Diamond Platnumz amzawadia mlinzi wake binafsi Onesimo zawadi ya gari kama njia ya kumshukuru na kumpongeza kwa jitihada zake. Sasa hapa watu ni wengi, ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje sasa, anaendeshaje wakati kila muda yupo na Diamond Platnumz? Akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba anaweza toka saa 11 usiku according na ratiba ya bosi wake, akapaki kwa bosi wake na akimrudisha bosi wake anachukua chuma yake anasepa home kwake. So huyu hapa anasema kwamba anaweza toka saa 11 usiku according na ratiba ya bosi wake, akapaki kwa bosi wake na akimrudisha bosi wake anachukua chuma yake anasepa nenda zake home kulala. Kwa sababu kwamba kwa hiyo nataka kusema kwamba hata mtoto mchanga aliye mpata juzi alimzaa na Diamond. Anasema kwamba maana ni kama unahisi hana kwake huyu jamaa, of course. Huyu akaja akasema kwamba hivi kwa nini watu wenye mili mikubwa wanakuaga na sauti ndogo? Huyu akaja akasema kwamba Mungu hakupi vyote. Huyu akaja akasema pia kwamba halafu unakuta kimbaumbao anakoroma kama base ya sabufa za buza. Akasema kwamba ila Baba Levo anataka kubebwa jitu zima lote hilo du. Huyu akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba soon Onesimo anaacha kazi, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema hakuna bodyguard Tanzania kama Onesimo, ni noma, anafanya kazi kwa mapenzi makubwa na anamkubali sana bosi wake Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kawaambia waandishi asanteni sana, kwani ndio waliompa gari au? Kwa sababu kwamba lakini siku iliyoibiwa kofia anko ndo tulijua huyo kwako sungusungu tu. Anasema lakini siku iliyoibiwa kofia yako anko ndo tulijua huyo kwako sungusungu tu maniga. Huyo akaja akasema kwamba lakini si aliitafuta na akaipata, wewe usingeipata hata kwa tochi. Kwa sababu kwamba kofia haikuwa na thamani ya kumzidi binadamu. Kupatikana kwa kofia kumeongeza thamani ya ulinzi wake. Huyu akaja sasa kwamba Diamond kumbe ni Yanga, kwa emoji za kushukuru. Huyu akasema pia kwamba jamaa anastahili sana ise. Kwa sababu kwamba mtoto wa boss anataka kubebwa, ila Baba Levo Kwa sababu kwamba Simba ana utu sana, Mungu akuhifadhi kwa ajili ya kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania. Simba Diamond Platnumz birthday ya Zuchu utamgifti nini? Anasema kwamba off topic, Onesimo you deserve it. Anasema kwamba congratulations. Yakaja akasema pia kwamba Simba kama Simba, sema mtoto wa Lukuga Baba Levo anachekesha sana. Sio roho ya umaskini, sio roho ya umaskini unayo Simba. Yakaja akasema kwamba nakupa maua yako kaka. Brother Simba, sauti kwako. Hii sauti sijategemea kama kwamba hii sauti sijategemea kama ipo kwamba kama ipo ndogo hivyo. Yakaja akasema hongera sana. Kwa sababu kwamba ila kweli Onesimo anamuonaga sana kule Kibangu, Ruge kwenye bodaboda. Anasema kwamba da, hongera sana Diamond Platnumz, hongera kwako Onesimo Rupia. Kwa sababu kwamba hongera sana Mondi, una roho na utu. Onesimo pamoja na kuwa na mwili mkubwa lakini hana hata chembe ya ndevu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Allah zidi kumpa furaha zaidi. Jambo zuri, ila usisahau na nafsi yako ya ahera tunakoenda. Huyu anasema kwamba jambo zuri ila usisahau na nafasi yako ya ahera tunakoenda. Akaja akasema nice work Mondi. Sasa kwamba muhuni mtu na nusu, bodyguard kalamba ndinga alafu so kinyonge ujue. Huyu akaja akasema kwamba unakumbuka kipindi chake kwamba unakumbuka kipindi chake aliambia asirudi bila kofia. Huyu akaja akasema ila Baba Levo. Akaja akasema anastahili kwa kweli, Baba Levo ana sifa. Kwa sababu kwamba work hard. Onesimo akanyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba ni Simba la masimba Dangote. Mondi bwana ni mtu sana. Simba hana baya. Yakaja akasema kiki za chino hizo. Kwa sababu kwamba safi sana Chibu. Yakasema pia kwamba Onesimo na yeye leo atafutiwa mlinzi wake. Yakasema kwamba kofia yangu Onesimo. Yakasema pia kwamba ila Baba Levo. Kwa sababu kwamba hiyo sound background imeharibu watu hawasikii. Yakaja akasema kwamba hapo hapokei mshahara miaka miwili. Yakaja akasema kwamba nimesikia mpeni gari sasa, watu wewe hoi. Yakasema pia kwamba nibebe mtoto wake Baba Levo, jau sana ise. Yakaja akasema Baba Levo eti nibebe kama mtoto wake. Kwa sababu kwamba siku zote hizo kwamba siku zote hizo hajapata hela ya kujinunulia mwenyewe. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo nani alikuwa mnoko? Yakasema kwamba he deserves it. Anasema kwamba amekuwa na Diamond Platnumz for so long. Kwa sababu kwamba wangapi wame subiri sauti ya Jaiva kwa Onesimo. Yakaja akasema kwamba ni bebe mtoto wake. Kwa sababu kwamba kumbe kutafuta kofia kunalipa ise. Kwa sababu kwamba nani ila akasema kwamba ila Baba Levo bwana ni bebe sasa na mimi mtoto wake. Ila Onesimo bwana angalia hata Didi alimpa gari mlinzi wake. Jamani. Au yakaja akasema pia kwamba sasa Baba Levo kuna haja gani ya kumrukia Onesimo? Kwa sababu kwamba kumbe sauti nyembamba hivyo, nilijua na sauti kama mwili wake. Kwa sababu kwamba kumbe chuma kinalipa ise. Sasa kesho mapema matizi. Yakasema kwamba sema Baba Levo ako na roho safi sana. Anasema kwamba niga yeyote akipata yeye anafurahi tu.